Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapotembea nyumba kwa nyumba hiki kijiji cha Nyashimbi, Yesu uwe pamoja nao, usiwapungukie, walinde na watunze, nami nawaweka mikononi mwako, naamini utakuwa pamoja nao katika jina la Yesu wa Nazareti. Wako Baba, ninawaweka mikononi mwako wanapotembea nyumba kwa nyumba, haya makundi Yesu ninayaweka mbele zako. Ninavunja roho zote za shetani kwa jina la Yesu. Bwana, watoto wako wanapoenda nyumba kwa nyumba, uwatangulie na kuwatunza. Sema nao hata wale wataoenda kushuhudiwa. Mungu ukazungumze nao kabla hawajafika. Mungu uwe umesema nao, Yesu wa Nazareti. Nakataa roho zote za shetani kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Yesu watangulie watoto wako wanapotembea nyumba kwa nyumba, uwe pamoja nao wanapopita kila mahali. Yesu uwe pamoja nao, nami nawaweka mikono wako. Amani itabadilika. Hata unapotembea unarembua, patajulikana kwamba Yesu yumo ndani ya moyo. Hey!
Amen.
Amen. Lazima ujue. Halafu hapo anazungumza, ukiendelea kukasoma hako anasema pale pale, anasema kwamba pale pale anasema kwamba kuna anasema mlichukuliwa kufuatana mlimwamini Mungu. Kazi yao ni kufuata sanamu, yani ni kuabudu sanamu zisizonena ambazo hazizungumuzi. Unakuwa na kahirizi, unakuwa na watoto wako unawavika mpigi. Kwani alizaliwa na limti mtoto wako? Alizaliwa na mpigi?
Hapana.
Lakini leo hii alama za rohoni, kwa lugha nyingine hawamjui Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Kwa hiyo lazima tukawakilishe ili watu wamjue Yesu Kristo, maana sisi tumezijua karama za rohoni. Ndio maana uko mahali hapa kwa sababu umemjua Yesu, kwa sababu umeacha maisha yako ya kale pale ulipokuja hujaokoka ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima uishi na karama za rohoni ambaye ni Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hata unapotembea nyumba kwa nyumba, lazima uongozwe na Roho Mtakatifu au karama za rohoni ambaye ni Yesu Kristo. Roho Mtakatifu hakai na uovu. Roho Mtakatifu hakai na uchafu. Roho Mtakatifu hakai na mapepo. Roho Mtakatifu hakai na majini. Huyu Yesu wetu hakai pale pachafu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuzivae karama za rohoni. Watu walioko Nyashimbi, Bwana fungua mioyo za watu wako. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kulitangaza neno lako. Watoto wako wanapoondoka kuelekea nyumba kwa nyumba, Yesu simama juu yetu, utuongoze Bwana, uongoze Bwana, sema nasi kupitia neno lako tunapojifunza na kwa ajili ya kutembea. Naomba ninakushukuru. Amen. Amen. Ende na amani ya Bwana. Mungu.